So my question is, what is it that you do to make sure that your family members, they don't get into attacks like accidents, they don't get sick? Like, what is it that you do?
You become a watch lady. If you are not a watchman, you become a watch lady or a security officer. When they sleep, you pray. When they eat, you fast. When they don't go to church, you sacrifice. So when they are about to be attacked, God cannot allow any attack upon that family without telling you. Mtu amenielewa? God will never allow attack. Utaona mtu anaenda kukufa kwenu, tena utajua ni nani. Hivyo Mungu ashakuonyesha. Ukiamuka unaikemea, kisha unatuma sacrifice, mauti imepotea. Watch lady or a watchman. Kama unataka kuitengenezea jina nzuri, a security personnel ama security officer. Wakikula wewe unafunga. Hawaji maombi kabla ya meza ya Bwana, wewe umekuja mapema, uko kwenye hii nyumba ya eka 6.5. In the name of Jesus, I stand in the gap of my parents. In the mighty name of Jesus, I am the prophetess of my family. Whatever I bind here is bound in heaven. Whatever I lose here is loose in heaven. Whatever I say become a law in our family. I am the watch lady. I am the watchman. Nani anatamani kuwa watchman, watch lady? Njoo mapema maombi kabla ya meza ya Bwana. Narudi, narudi kutoka mbali, karibishe Bwana, narudi. Umeelewa? Lakini ameuliza maswali mazuri, si ndio? Si nimejibu watu kama 500,000 hivi. Very responsible person with very important questions. Kumbe kuna Gen Z wako na maswali ya maana. Ya Yesu. Tarehe 4
On 4th
hadi tarehe 15
up to 15th of December.
mwezi wa 12. Mungu anatupa nguvu kupitia kwa damu na mwili wa mwanawe.